Huenda wakaanguka upande wetu na 10,000 waanguka upande wa kulia, lakini ubaya hautatukaribia. Have faith in God, have faith in our Father. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Alipasua bahari, maandiko inasema akatengeneza barabara katikati ya bahari. He is the same yesterday, he is the same today and forevermore. Maandiko inasema that greater is he that is in you than the devil that is in the world. Nataka nikukumbushe msikilizaji ya kwamba tuko katika mwezi wa sita. There is power in number 6. I want you to know, ni katika siku ya sita Jehova alituumba akasema ya kwamba ninaumba mwanadamu kwa kazi ya kutawala. Yaani tumeumbwa ili tutawale. And I declare today ya kwamba you are a ruler. Tumewekwa hapa duniani tutawale dunia hii. Kama tutatawala ni kumaanisha kuna vitu za kutawala. Kama tutatawala ni kumaanisha kuna vitu za kutawala. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, kama vile Adam aliambiwa atawale wanyama waliokuwepo wakati wake, sisi leo tuna mnyama anaitwa COVID-19. I declare in the name of Jesus, we shall rule in the name of Jesus. We shall step on snakes and scorpions in the name of Jesus. We shall triumph. Maandiko inasema we are in a victorious triumph in Christ Jesus our Lord. Sisi sio wa kushindwa, sisi ni wa kushinda. Sisi si wa kuwekwa chini, sisi ni wa kuinuliwa. Watu wa Laikipia, watu wa Kenya, we are here to dominate, we are here to rule. No weapon fashioned against us shall ever prosper. Natangaza kwa jina la Yesu, no weapon will prosper against our lives, against our nation. No weapon shall prosper against the church in the name of Jesus. Ninajua leo wapendwa wengi tuliandikia na messenger jana tukisema kesho tukutane kanisani. Haijakuwa hivyo, but I want to declare to you it is not yet over. Kuna jambo Mungu anatenda, kuna matendo yake Jehova. Nimekuwa nikisoma jana kitabu cha Philemon ambacho maandiko inasema juu ya jamaa anaitwa Onesimus. Huyu mtu ambaye anaitwa Onesimus, he was a slave, alikuwa mateka kwa nyumba ya Philemon. Na siku moja huyu jamaa akatoroka kwa Philemon akaenda mpaka Roma. Alipofika Roma, maandiko inasema alikutana na mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo akiwa gerezani, Onesimus akakutana naye, na maandiko inasema Paulo akazungumzia Onesimus habari za Mungu, Onesimus akaamini. Ndipo Onesimus akamwambia ukweli, akamwambia kwa ukweli, mimi mtumishi wa Bwana, mimi I am a slave, mimi ni mtumwa kwa nyumba ya mtu anaitwa Philemon kule mahali ambapo ni Kolose. Mimi nimetoroka kwake, mimi nastahili kufa. Kwa hakika katika siku zile, I want you to know my listener, ya kwamba siku zile mtumwa sio vile tunajua mtumwa leo. Mtumwa alikuwa kununuliwa, mtumwa alikuwa property, alikuwa ni mali ya mwenye kumnunua. Na akitoroka mwenye kumnunua alikuwa na mamlaka ya kusema auawe, ya kusema apigwe mawe. Onesimus akamwambia Paul, I am a slave in the house of Philemon. Maandiko inasema kumbe Paulo anajuana na Philemon, kumbe Philemon ni mzee wa kanisa kule Kolose, kumbe Philemon is a friend to Paul. I want to say to you today, you shall not die. Onesimus, you are supposed to die, but your connection with Paul will save your life. Onesimus, you are supposed to be killed, lakini your connection with Paul will deliver you from evil. I want to declare through this system today that there is God in heaven. Kuna mtu Mungu anakutumia wiki hii kwa jina la Yesu, mwezi huu wa sita, in the name of Jesus, uliyestahili kuangamia, there is a Paul that God is sending to your life. There is somebody that will speak on your behalf. Kuna kitu unahitaji siku ya leo. Naona mtu kwa nyumba yake, kuna kitu unahitaji.
Lakini hauna uwezo wa kuitisha aliye nacho. Kuna kitu ambacho unahitaji lakini hauwezi kufikia, mwenye anaweza kukusaidia. Ninaomba Mungu siku ya leo akutumie Paulo who will talk on your behalf in the name of Jesus, who will talk on your behalf in the name of Jesus. Maandiko inasema Paulo akaandika barua, akaandikia Philemon barua, akamwambia Philemon, my brother, my brother Philemon, niko na mtu hapa, mikono yangu inamtumia barua, jina lake ni Onesimus. Onesimus is your slave in your house, na alitoroka kwako, lakini Philemon, chochote ambacho unaweza kundai Onesimus kutoka siku ya leo, chochote ambacho unaweza kumdai, unindai mimi. Haleluya. Whatever mahali amekukosea, ihesabie kwangu. Kile ambacho amefanya vibaya, ihesabie kwangu. Lakini Onesimus sio yule ambaye aliondoka kwako Philemon. Onesimus amebadilika, Onesimus amechange. Alitoka kwako akiwa amjui Mungu, anarudi kwa nyumba yako akiwa mtumishi wa Bwana. Aliondoka kwako akiwa pengine hakutii, lakini anarudi kwako akiwa mtu anayekutii. Ninatangaza siku ya leo, akina Onesimus, kuna mahali ambapo umeenda, kuna kitu ambacho Bwana anashughulikia kwa maisha yako. Hata tunapoangalia leo, kwa hakika tunaangalia makanisa yetu, tunasema tungelikuwa pale tukisifu Jehova. But I want to tell you, my brother, my sister, when we return, when we return, when we return, sio vile ambavyo tulivyoondoka. Huyu jamaa Onesimus alistahili kuuawa, alistahili kufa. Paulo akamwandikia barua, akamwambia shika hii barua, peleka kwa mkubwa wako Philemon. I want to say to you today, the blood of Jesus is speaking on our behalf. The blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel. My brothers, my sisters, the blood of Jesus is speaking for us wherever we are today. Kile ambacho tungetamani kufanya wala hatufanyi, sifa tungetamani kuwa tunaimba wala hatuimbi. Onesimus akiwa njiani anauliza sijui kutakuwaje, but let me believe ya kwamba Philemon will receive me back. I want to say to you today, in the name of Jesus, there is God in heaven. The blood of Jesus is speaking on our behalf. Kenya, Kenya, the blood of Jesus is speaking on our behalf. Najua tumeomba, tumefunga, tumemuita Jehova. Masikio ya Jehova haijafungana, mkono wa Jehova sio mfupi usiweze kuokoa. I know tumeomba, watu wameenda milimani, watu wamefunga kula na kunywa. Our God is faithful. Mungu wetu is faithful. He is faithful. In the best time, God is coming for us. Have faith in God. Wakamwambia Moses, tazama matunda ndiyo haya. Tumekuwa katika ile nchi, tumetembea katika ile nchi, tumeitazama ile nchi, kwa hakika ni nzuri, lakini tulijiona ya kwamba sisi ni mapanzi, na watu tulipoanza kujiona hivyo, hata watu walianza kutuona hivyo. I want to speak to you, my listener, today. You are not a grasshopper. Despite what you are going through, you are not a grasshopper. We can make it in Jesus' name. I say you can make it in Jesus' name. Caleb akanyamazisha wale watu, akawaambia hata mimi nilikuwa pale, hata mimi nilitembea na nyinyi, ninawaona wale Waanaki, ninawasikia wale Waanaki, lakini nataka niseme ya kwamba kuna kile Jehova alisema. Bwana wa majeshi aliambia mtumishi wake Musa ya kwamba wale watu ni chakula chetu, tutawameza wakiwa hai. Natangaza siku ya leo, chochote kinachokuzunguka utakimeza kikiwa hai in the name of Jesus. Tunatangaza juu ya taifa letu ya kwamba we have a God in heaven. We shall not despair, we shall not give up. We have faith in our God that we shall overcome. Caleb akasema wale watu wa nchi ile, Bwana akiwa upande wetu, tutawameza wakiwa hai. We will swallow them like bread. They are nothing. Nguvu Zao zimeisha, uwezo wao umeisha. Nasikia nitangaze leo ya kwamba uwezo wao umeisha. Uwezo wao waliokuona ukifunga duka yao unaenda kuisha. Uwezo wao wa wanaokaa kwa viti za mtaa wakusengenye, wanauliza yuko wapi Mungu uliyekimbia kanisani kuomba kila siku, kwa nini hakusaidii? I am telling you, Onesimus, we are coming back to the house of our Father. Onesimus, we are coming back. Somebody has spoken on our behalf. Jesus has prayed on our behalf. The Bible saying that he is seated at the right hand of God. He is interceding for us. And even today, Jesus is interceding for us. We are not alone. Sisi sio yatima. Jesus is with us. Jesus is on our side. And the Bible saying, if God be for us, who can be against us? If God is on our side, who can be against us? They will come in one direction. They will be scattered in seven. Natangaza kwa mitambo hii, corona ilikuja kwa njia moja. Its disappearance shall not be understood. I am saying as a servant of God, this thing shall disappear in a way that no one can explain. It will disappear. Mungu alinizungumzia akaniambia kulingana na kitabu cha Isaya 14 ya kwamba siku inakuja tutaangalia ugonjwa huu na tutajiuliza kama mataifa ya ulimwengu, kwani hii kitu ndiyo ilitusumbua? Kwani hii ndio ilifanya tufunge mashule? Kwani hii ndio ilifanya tukae manyumbani? Mungu anaenda kuimaliza nguvu. I am saying as a prophet of God, Mungu amefika wakati wa kumaliza hii kitu nguvu. And I am telling you in the name of Jesus, let us have faith in God. Whatever he said, he shall accomplish it. Unaweza niambia Bishop, hapana, tumeambiwa inaendelea. The trend is going up. I am saying as a voice of God ya kwamba God has a plan, God has a formula. This thing inaisha nguvu. We are going back to our businesses. We are going back to our places. Have faith in God. I want to pray with you, my listener. Have faith in God. Whatever you are going through today. Paulo alisema sitaki mkose kujua taabu ambazo tulipitia. Najua ya kwamba huenda usijue mshahara wa mwisho wa mwezi huu utatoka wapi. Paulo aliambia Philemon, Onesimus is now better. After what he has gone through, he is now better. I am prophesying in the name of Jesus. Baada ya ugonjwa huu, we shall have better fathers. We shall have better mothers in the name of Jesus. Kuna wanaume ambao wamekuwa good fathers. Yani hata watoto wanapokuangalia leo hawakuoni kama yule mtu ambaye hawakuwa wanaona mbeleni. Walikuwa wanakuona usiku, wanakuona tena usiku tena. But today Mungu amesababisha ukae nyumbani. You are becoming a better father. Somebody is becoming a better mother in the name of Jesus. Usihesabu tu ya kwamba watoto wangelikuwa shule. Usihesabu tu, na naposema hivyo hata wangu wako nyumbani. Usihesabu tu ya kwamba watoto wangelikuwa mashuleni, lakini hesabu ya kwamba God has given you even an opportunity to stay with your children. Look at the positive side of it and glorify God. Tutakapojua kumsifu Mungu katikati ya taabu kama Paulo na Silas, milango ya gereza itafunguka. I say to us in Jesus' name, let us know how to praise God. Let us know how to have faith in God. Na tuseme kama Caleb na Joshua ya kwamba we have faith in God. Watu hawa tutawameza wakiwa hai. We shall conquer in the name of Jesus. My sister, my brother, you are an overcomer. Funga macho yako mahali ulipo. I want to pray with you. Whatever you are going through today, my God in heaven, who tells us to have faith in God. Na akasema in Matthew chapter 7 ya kwamba tukiomba tutapewa na tukibisha milango itafunguliwa. I want us to believe God today. Kuna mtu ambaye haujawahi miaka yako yote haujawahi kukaa bila mshahara wa mwezi moja. Sasa imeisha miezi miwili, imeisha miezi mitatu, hauna mshahara na bado maisha yako inaendelea. Mungu anataka kukuonyesha, have faith In God. It is not by might, it is not by power, but by the Spirit of God. Mungu anataka kukuonyesha that you do not live by the money, but you live because He is God. And because He lives, we can face tomorrow. I say because He lives, we can face tomorrow, because I know He owns our future. We have a plan for 2020, and God will accomplish it in Jesus' name.